Weeks of a broiler.
Wiki 4 yani.
4 weeks.
Tayari mwanaume ameshagundua
The man has discovered
kwamba alikosea.
that he did a mistake.
Anauliza kwa nini?
And he is asked why.
Naona simpendi.
I see I don't love him.
There is love and there is lust.
Kuna upendo na kuna tamaa.
Lust never last.
Tamaa haidumu.
Lust never last.
Tamaa haidumu.
Kuna mtu anaitwa Amnoni.
There's a man called Amnon.
Maandiko anasema ni mtoto wa mfalme, mtoto wa Daudi.
The scripture says he is the child of a king. He's a son of David.
Akanyong'onyea amekonda hivi.
He grew weak and he grew thin.
Ana rafiki yake anaitwa Yonadabu.
And he had a friend called Aminadab.
Yonadabu.
Yonadab.
Yule Yonadabu akamwambia, mwana wa mfalme, mbona unakonda jamani?
Yonadab told him, a son of a king, why are you growing thin?
Mtoto wa rais.
You're a child of a president.
Unakonda, shida nini?
What's the problem?
Akamwambia, nampenda dada yangu
And he said, I love my sister,
Tamari.
Tamar.
Nampenda. Sio namtamani.
I don't lust after her. I love her.
Nampenda. Jamani. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku?
And he said to him, why art thou being king's son, lean from day to day?
Mbona unadhoofu? Eti pastor nani? Mbona unadhoofu siku kwa siku? Mbona hutaki kutuambia?
Pastor, why are you growing thin?
Anasema anasema hivi, nampenda Tamari,
And said, I love Tamar, my brother Absalom's sister.
umbu la ndugu yangu. Yaani baba yao ni mmoja lakini mama tofauti.
That he has one. They share the father, but different mothers.
Anasema nampenda Tamari.
I love Tamar.
Nampenda Tamari.
I love Tamar.
Nikimuona Tamari moyo wangu unashtuka.
When I see Tamar, my heart explodes.
Mbona unapasuka?
It explodes. Pa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani unajua nikimuona moyo sili sinywi kwa ajili na huyu kweli alikuwa hanywi hali.
When I don't eat and I don't drink because of this woman.
Mtoto wa mfalme anakonda. Kwa nini umekonda?
Why are you thin?
Mapenzi.
Love.
Upendo.
Love.
Nimempenda Tamari.
I have loved Tamar.
Sio upendo.
That's not love. Amen.
Kuna watu wanafikiri huo ni upendo.
There are people who think that is love. That's not love.
Akisikia mtu anaitwa nani?
What's your name?
Naitwa Joseph.
I'm called Joseph.
Hey, nami naitwa Janita.
I'm called Janita, JJ.
JJ Janita Joseph.
Janita Joseph.
Umezaliwa mwezi ngapi? Wa 11.
Why?
Umeniota usiku Hey! Mbona watu wanaota mashetani, mbona wafungi nayo ndoa?
People are dreaming about demons.
Mbona unaota nyoka? Mbona usemi kwa sababu naota nyoka niolewe na nyoka?
You are dreaming about the snake. Why don't you say, let me be married by snake?
Lakini kwa sababu umemuota Pastor Phineas mara mbili mara tatu, tayari akili yako inakwambia kuna kitu kati ya wewe na Phineas.
But because you dreamt about Pastor Phineas, your mind is telling you there's something between you and Pastor.
Kwa nini sio David Loti?
Why is not David Lot?
Hallelujah.
Hallelujah.
Amnoni, watu wa Mungu, mtu amekonda.
I'm not people of God.
Si kama wanaelewa vijana walioko hapa.
He grew thin.
Yaani mtu amekonda kabisa. Siku neno unaambiwa sipati raha, mwingine anaumwa kabisa, anaugua.
The person grew thin. Person is sick.
Nampenda Tamari umbu langu, umbu la ndugu yangu Absalom.
I love Tamar, my sister.
Nampenda mimi.
I love her.
Mstari wa 5.
Verse 5.
Yonadabu akamwambia, lala kitandani.
And Jonadab said unto him, lay down on your bed.
Unajua sasa ndio hapo unaona umuhimu wa kuwa na rafiki mzuri.
This is the importance of having a good friend.
Ukiwa na rafiki mbaya atakushauri mabaya.
If you have a bad friend, he will advise you bad things.
Yonadabu ni mzinzi.
Jonadab is an adulterer.
Hawezi kushauri kitu hajaifanya.
He cannot advise you something he had never done.
Amekuwa akifanya hivi vitu.
He was doing these things.
Akamwambia sasa sikia.
And he said, oh, listen to me.
Lala kitandani kwako, alafu jifanye mgonjwa.
Lay down on your bed and pretend to be sick.
Message. Sister Mary, where are you now?
Message. Uko wapi sasa?
I'm alone here, naumwa siwezi.
Niko hapa, I'm sick, I cannot do anything.
Ikitokea mtu anakuambia hivyo, nitembelee nyumbani naumwa.
If someone is telling you like that,
Wapigie simu ministers kusana na kwaya kina mama.
pray for ministers and choir and go.
Takushangilia Yesu, takushuhudia. Nakushuhudia Yesu, nakushuhudia. Unamwambia, afu umwambie tunakuja, unamwambia ninakuja.
And don't tell him, we are coming. Tell him, I am coming.
Lakini kumbe hapo uko na ministers, uko na team.
But you are with ministers, you are with a team.
Alafu akifungua tu mlango wanaingia, nakushuhudia Yesu, nakushuhudia Bwana wangu umenitoa mbali sana.
And when he opens the door,
Hallelujah.
hallelujah.
He, Yonadabu akamwambia wewe lala kitandani alafu jifanye mgonjwa.
Job told him, lay down on your bed and pretend to be sick.
Kwa hiyo hii mambo imeanzia huku, mtu anajifanya nini?
Someone pretends to be what?
Mgonjwa.
Sick.
Alafu anasema na baba yako atakapokuja kukutazama umwambie mwache ndugu yangu Tamari
And he says, and when your father comes to see you, tell me, I pray thee, let my sister Tamar come, and I pray, and give me meat to eat.
aje na kusihi anipe mkate nile. Sasa unajua hata kule kwetu mgonjwa ni mtoto. Yaani mgonjwa, mtu akiwa anaumwa hata akisema nataka chips haraka sana zinatafutwa.
When a person is sick, when he says, I need chips or chicken, immediately they seek for that.
Nataka kuku mnatafuta, mgonjwa anapewa anachotaka. Kwa hiyo Yonadabu akamwambia jifanye hivyo, wewe si mgonjwa, watakuzingatia.
So, Jonah, you are sick. They will look for you.
Mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi akaandae chakula machoni pangu nikione.
Leave my sister Tamar to come and prepare food before my eye and eat and let her feed me.
Alafu akamwambia ni kile mikononi mwake, yani anilishe. Awe ananilisha.
Let her feed me.
Amnoni akachukua ule ushauri.
Amnon, the advice.
Amnoni alisema anampenda nani?
Amnon said he loved who?
Alisema anamtamani?
He didn't say he lusts.
Alisema anafanya nini? Anampenda.
He said he loved the sister.
Mstari wa 6.
Verse 6.
Mstari wa 6.
Verse 6.
Basi Amnoni akalala, akajifanya mgonjwa.
So Amnon laid down and made himself sick.
Oh.
Oh.
Babake akaja, mfalme akaja, mfalme anaingia.
And the father came. The king came. The king is entering.
Amnoni akazidisha.
And Amnon
Amnoni akamwambia mfalme, unataka nini mwanangu?
said to the king, what's the problem?
Shida ni sema unataka nini nikufanyie?
What do you want?
Mwache nani dada Tamari aje na kusi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake.
Leave. Let Tamar come. I pray. Let him prepare two bread before me and eat before in his.
Ni hilo tu.
It's just that.
Si mmoja Tamari huyu.
Only just one call. Tamar is here.
Njoo.
Come.
Tamari akaja sasa.
So Tamar came.
Mstari wa 7.
Verse 7.
Daudi akatuma ujumbe aende nyumbani kwa Tamari akisema, nenda sasa ndugu yako ukamwandalie chakula.
Then David sent home to Tamar saying, go and prepare food.
Kakako mgonjwa, nenda umwandalie.
Your brother is sick. Go and prepare food for him.
Mstari wa 8.
Verse 8.
Akaenda Tamari nyumbani kwa ndugu Amnon, naye alikuwa amelala.
So Tamar went to her brother Amnon's house
Akachukua unga akaukanda, anajua anamtengenezea kaka ni mgonjwa.
and took flour and kneaded it.
Niweke sukari au chumvi? Chumvi.
Should I put sugar or salt?
Akaandaa mikate machoni pake, akaioka mikate isikauke sana.
He prepared cakes
Akatoa kaango akasogeza mbele yake, lakini akakataa kula.
and took the pan.
Kula, mtaki, kula, mtaki. Naye Amnoni akasema hivi, toeni watu wote kwangu.
And Amnon said,
Si ni mgonjwa? Eti anasikia kichefuchefu, watu ni wengi. Chumba kina joto, fungua madirisha, toeni watu, toeni watu.
the room is full of heat. Let people go out.
Wakatoka kila mtu kwake.
Everyone went out.
Toeni watu, wabaki Tamari mwenyewe.
Let Tamar remain.
Maana wengine walikuwa pale wanaambia pole pole, kula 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 Amnoni.
Others was there. Oh, sorry, just eat, Amnon.
Ah, siri siri mpaka mtoke.
I cannot eat until you go out.
Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula nipate kula mkononi mwako, nilishe, nisogeza nilishe.
And Amnon told Tamar, bring the meat into my chamber. Put it close that I may eat.
Tamari akatoa mikate aliyoifanyizia, akamleta Amnoni nduguye mle chumbani, akamletea chumbani.
And Tamar took the cakes and brought into the chamber.
Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akakamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu.
And when she had brought them unto him to eat, he took hold of her and said unto her, come lie with me.
Unajua kuna wanawake wamekutanaga na hizo changamoto haini haelewi.
Some women have come across these challenges.
Nilisomaga kitabu kimoja cha mwanamke mtumishi mmoja wa Mungu, title yake ameandika wanaume ni moto.
A certain woman of God wrote a book, Men Are Fire.
Haleluya. Wanaume ni moto, amewaandikia mabinti. Yaani mtu amekonda kweli kabisa, tumifupa tumekaa hivi.
A person is thin, sick,
Ni mgonjwa. Mpaka babake amemwona ni mgonjwa. Lakini ghafla anashangaa, niingie, niletee huku chumbani.
and immediately, come into my room.
Alafu ghafla, hey, amebadilika.
He has changed.
Njoo hapa, lala na mimi.
Come here, lie with me.
Hey, jamani, sana ameumwa kichaa. Akamkamata akamwambia ulale nami ndugu yangu.
And told him, lie with me, my sister.
Mstari wa 12.
Verse 12.
Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli.
And she answered, nay, my brother, do not force me, for no such thing ought to be done in Israel.
Usinitende upumbavu huu,
Not thou, don't do this foolishness.
nami nichukue wapi aibu yangu?
Where shall I keep my shame?
Wewe nao utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli.
And shall be as the fools in Israel.
Sasa Tamari anajaribu kuhubiri.
So Tamar started preaching.
Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa.
And now I beseech you, pray and speak unto the king, for he will not withhold me from thee.
Ni ile kujitetea. Unajua mwingine hata akikamatwa anasema na ukimwi, na ukimwi. Sasa yeye alikuwa anajitetea hivyo kwamba basi ongea hata na baba yangu basi unioe.
He was saying like that. Speak to the father that he may allow you to marry me.
Sisi baba mmoja mama tofauti, lakini ukiongea naye kama umenipenda anaweza akakubali.
If you have loved me, he can accept that.
Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye.
Howbeit he wouldn't hearken to her voice.
Mgonjwa ana nguvu kuliko
But being stronger than she,
mwanamke binti, mgonjwa ana nguvu kuliko wewe.
the sick person is stronger than you.
Mgonjwa ambaye amekataa kula mpaka leta chakula.
Ni Kiamnoni, kumbe kina nguvu.
Amnon, but he's powerful.
Akamteza nguvu, akalala naye.
And forced her and lay with her.
Sasa angalia.
Now look at this.
Nilisema upendo unadumu,
I said love. Love is last long.
lakini tamaa haidumu.
But lust doesn't last.
Sasa angalia.
Look at this.
Kisha Amnoni akamchukia.
And Amnon hated her.
He. Au hiyo sio Biblia?
Is that not the Bible?
Yaani yule Amnoni ambaye alikuwa amekonda mpaka anong'onyea hivi, anaulizwa shida nini?
The same Amnon that was sick and thin. And he was asked what the problem.
Mapenzi.
He said, love.
Mapendo, mapendo daima, daima mapendo.
Love forever.
Huyu Amnoni ambaye alikuwa amependa mpaka amekonda, kumbe sio upendo, ni tamaa.
The same Amnon who loved to the point he was growing thin. It was not love, it was lust.
Alipokipata alichokitaka, ndo akili yake ikajua kumbe sikuwa simpendi, tamaa.
When he got what he wanted, his mind was open.
Maandiko yanasema yule ambaye alikuwa anasema my sister is so beautiful. Oh my gosh.
Alisema dada yangu ni mrembo, mzuri.
She looks so beautiful.
Anaonekana ni mrembo.
Wewe ni mwanamke mzuri kuliko wanawake wote.
You're the most beautiful woman more than all.
Wewe ndo mwanamke wangu wa kwanza na wa mwisho. Wako hapo aliwaambia hivyo na wameachwa.
You're the first woman and the last one.
Amen.
Amen.
Pole sana Tamari, ni Amnoni huyo.
Very sorry, Tamar. This is Amnon.
Maandiko yanasema baada ya kulala naye akamchukia machukio makuu sana.
The scripture says, after sleeping with her, Amnon hated her exceedingly.
Unajua hata mtu akuchukie tu basi mnajua tutaweka sawa.
Let someone, you are hated.
Unachukiwa machukio. Yaani kuna kitu kinaitwa machukio.
Hatred.
Amemchukia machukio, na sio tu machukio, nichukie basi machukio tuishie hapo.
Not just hatred.
Makuu sana.
Exceedingly. So much.
Yaani alimchukia
He hated her.
kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza.
For the hatred where he hated her was greater than the love wherewith he had loved her.
Amnoni akamwambia,
And Amnon said unto her, arise, be gone.
ondoka, nenda zako. Wewe ambaye ulikuwa unaomba nije
You who were asking and pleading for me to come to feed you,
nikulishe, unaniambia ondoka, nenda zako.
you're chasing me away, telling me go away.
Toka hapo, unafanya ondoka bwana.
Where? Go away.
Tamaa haidumu.
Lust doesn't last.
Hata wale wanaoshuhudiaga, kweli Yesu amenitoa mbali sana, hapa nimefika.
Even those who testify, God has taken me far away.
Alafu baada ya muda umuoni, wakati anaongea haikuwa upendo, tamaa.
And after a time, you don't see them. It was not love. It was lust.
Amen.
Amen.
Tamaa haidumu, ni jambo la muda mfupi, lakini upendo unadumu.
Lust doesn't last. It's something short. But love does last.
Upendo unadumu.
Love lasts.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.